Mambo vipi, nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS na leo napiga story na Angel Nyigu. Huyu ni dancer ama wanaita choreography, si ndio? Choreographer.
Yep.
Si ndio?
Yeah.
It's been a while mimi naye hatujakaa hapa kuzungumza. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa 2021. Zaidi tumekuwa tukiwasiliana tu kawaida, lakini ile kukaa kupiga story mbili tatu imekuwa muda kidogo. Najua kuna vingi sana vimetokea, so nikasema leo at least Angel aje hapa tuzungumze na nini. Mambo vipi Angel?
Poa.
You good?
Yes, I'm good.
Uko busy sana, nakumbuka tulikuwa tunazungumza hapa ukaniambia kwamba haulali, yani mpaka sasa hivi umekuja hapa na usingizi.
No, yeah. Yeah.
Niambie ratiba zako zikoje? Kwa nini unakuwa busy hivyo?
Mi napenda ku opportunity inapokuja napenda kuikimbilia. So haijalishi nimechoka, kama ni opportunity naona inanifaa, I'll go for it.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ya kushuti, lakini pia unafundisha sasa hivi watu kucheza.
Yeah, mambo ya kushuti, kufundisha hivyo na vitu ambavyo nimebase navyo sana. Yeah.
Maisha ni kama kadri miaka inavyozidi kwenda kwa upande wako na career yako naona yanazidi kubadilika kwa kiasi kikubwa. Nakumbuka tushakutana mara moja pia airport, ulikuwa unasafiri, ulikuwa unaenda wapi?
Yeah.
Sijui ni Uingereza ilikuwa ama sijui ilikuwa ni wapi?
This year.
Mwaka jana.
Mwaka jana, yeah, I think Europe tour. Nilifanya Europe tour, yeah.
Yeah, Europe tour. Okay. Niambie vimekujaje hivi kwa sababu unajua before masuala ya watu kudance, ukaona mtu anafanikiwa anafanya tour kama msanii, havikuwa vitu ambavyo vimezoeleka hapa Tanzania.
Yeah.
Lakini naona kwako wewe moves kama hizo na nini unafanya mpaka tour nje Uingereza na nini. Like zimekujaje hizi fursa, umezipataje?
Fursa unazitafuta kwa sababu mi na siwaangalii tu watu wa Tanzania, naangalia watu wa nje pia wanafanya nini.
Yeah.
So mi niliona watu ambao wanakaa Europe, USA, wanaenda kufanya Europe tour, wanafanya African tour. So I was like, okay, kwa nini mi sijaribu kufanya Europe tour na ni dancer ambaye nimebase kutoka Africa?
Okay.
And then it was good. Mpaka sasa hivi nakwambia mi nimekuwa chachu ya madensa wengi sana wa Afrika kufanya tour na wenyewe.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Ile Europe ilikuwa successful kiasi gani?
Asilimia kubwa sana. Sana sana, kwa sababu class zote nilizoenda zilikuwa zina watu ile namba ambayo nilikuwa natamani kuwepo nayo kwenye class vibe, na class nyingi sana wanatamani nirudi tena. So maybe this year naweza nikafanya pia Europe tour.
So unachokifanya ni kwamba unaenda kuwafundisha, unakuwa na wanafunzi kabisa.
Yeah. Yeah, nakuwa na wanafunzi na wafundisha.
Unapata mwaliko ama how do you organize? Yani the whole thing.
Okay, Europe mara nyingi ukiwepo pale it's easy kupata fursa.
Yeah.
So watu wengi ndio maana unaonaga for booking, akishapata visa tunaandika for booking kipindi fulani fulani I'll be in Europe, you can book me.
Okay.
So na mimi ilikuwa the same thing.
Okay.
Nilifuatilia visa, nilipojua kwamba nitapata visa nikatangaza, and then watu wakawa na book.
Okay. So ulikuwa booked kwenye miji mingapi ya UK?
Europe ilikuwa ni nchi 6.
Okay.
Yeah.
Ipi na ipi kama unakumbuka?
Ilikuwa Norway, Sweden, Finland, Spain, France and Germany.
I see. So mchezo kwa umekula pipa sana kuzunguka katika hizo nchi.
Sana, sana, sana.
Amazing, amazing. Naelewa pia kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza. Kwa mfano mzuri katika trip yako ya Europe.
Yeah.
Just tell me experience na vitu vingine ambavyo umejifunza tofauti labda na hapa nyumbani havifanyiki kwenye upande wa dancing.
Vitu ambavyo vifanyiki na nimejifunza sana sana kule, dancing ipo more advanced.
Yeah.
Like kwamba it's something normal. Watu ambao wanajifunza kufanya, yani, I mean, watu ambao wanafanya dancing for fun ni wengi zaidi na wanaofanya dancing for business ni wengi zaidi. So kuna vitu vingi kama kuwa active ni vitu ambavyo na kuna opportunities nyingi kwenye dancing, sio tu kucheza kwa msanii, sio tu kuwa kwenye music video all the time, sio kuwa tunafanya promotion barabarani, no, kuna vitu vingi kama hivyo, kufundisha.
Yeah. Okay.
So yeah.
Yeah. So sasa hivi wewe mwenyewe una darasa lako, unafundisha wanafunzi wangapi?
Wanafunzi wengi wanakuja na kuondoka.
Oh, so kuna wale wanakuja kwa siku tu moja ama wiki, mwezi
So yeah, wanaondoka. Yeah, pia kuna wageni wengine wanatoka nchi mbalimbali wanakuja hapa Tanzania.
hapa Tanzania.
Pia mimi mwenyewe kuwa na host dancers kutoka nchi mbalimbali wanakuja, yeah.
Yeah, nimekuwa naona hiyo.
So naweza kusema nimefundisha more than 500 people.
Okay.
More, kwa sababu ni kama miaka 3 hivi sasa hivi naenda nafanya classes.
Kuna vile vitoto vidogo naonaga unavifundisha pia. Wale ni wazazi wao wanawaleta wenyewe.
Yeah, wanawaleta wenyewe. Mwanzo ilikuwa ngumu kuwaleta watoto, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea wazazi wamekuwa tena wengi wana request sasa niwe na class separate ya watoto tu.
Yeah.
Yeah.
So kiufupi ni kwamba Angel, wewe sasa hivi hukosi kazi. Manake zamani unajua ilizoeleka kwamba tutakuona sana kwenye video za wasanii.
Yeah.
Lakini baadaye ndo hivyo ukatanuka kidogo ukafungua darasa lako mwenyewe, lakini sasa hivi pia unafundisha hata sio watu wa darasani tu, unafanya tour na vitu vingine. Like hebu nipatie engo gani ambazo wewe unazigusa sana kwenye masuala ya kudance na vitu vingine?
Kikubwa sana ni put yourself out there. Mimi nimewekeza sana kwenye content, Nimewekeza kila ninachokifanya lazima nikionyeshe kwa watu.
Yeah.
So wapo watu wanapoona kazi zangu ndo wanapoweza kunibook me. So nguvu yangu nyingi niliweka sana kwenye kuonyesha. Nilikuwa na shoot videos every day, nikifanya classes iniletee pesa isiniletee pesa, but I'll make sure nimepata clean video na ipost, and then unapata opportunity nyingine.
Yeah. Mm.
So right now sio tu kufundisha, pia wasanii wanakuwa wanapo approach kutoka nchi mbalimbali kupromote nyimbo zao.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kuna kitu nilikuuliza nakumbuka kwenye interview tuliofanya kipindi kile, nikasema before ulikuwa unaonekana kama ni mtu ambaye unafanya kazi sana za Wasafi, ukaniambia no, mimi niko free kufanya kazi na mtu yeyote.
Yeah.
Nikaona baadaye kweli hiyo kitu imeshaanza kubadilika, video za wasanii wengi sana unafanya na nini. Hii ni kitu ambayo ulidhani siku moja utaweza kujiset katika hii standard ambayo kila mtu ataweza kuvutiwa kufanya kazi na wewe, kwa sababu tunafahamu, kumbuka kuna hiyo kasumba, ikitokea labda mtu fulani anafanya kazi na upande fulani, upande mwingine wanakuwa wanaogopa hata kumgusa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uliwezaje ama ilikujaje kuona kwamba watu wakapata imani ya kufanya kazi na wewe bila kujua kwamba, I mean, bila kuwaza kwamba umekuwa ukifanya sana kazi na upande wa Wasafi?
Okay, for me, siku zote lengo langu ni kukua, and I don't think kukua ni kustuck sehemu moja au kukua ni ku think outside the box.
Yeah.
So nilikuwa najifunza vitu vingi, naangalia watu wanaofanya kazi.
Mm.
Kuna choreographers wengi, madancers wengi, hawastick sehemu moja wakiwa wanafanya kazi. So for me nilikuwa najaribu kufanya vitu vingi. Kama ni dancing, let's say Afro dance, kesho nitafanya hip hop dance, kesho nitafanya sijui dance kutoka Jamaica.
Yeah.
So nilikuwa najaribu vitu mbalimbali. Hata kwenye nikiwa nafundisha music, nachagua muziki ya kutoka sehemu mbalimbali.
Mm.
So hiyo ilinisaidia mimi kuweza kuwaaminisha watu kwamba okay, anaweza kufanya kazi na watu wengine, kwa sababu nilikuwa nagusa kila engo.
Yeah.
Mwisho wa siku wote tunataka kukua, and hauwezi kukua if kama umestuck sehemu moja.
Mm. Okay.
Yeah.
Nipatie experience ya trip yako ya kwanza nje, ilikuwa ni nchi gani na ilikuwaje? First time unasafiri nje kwenda kufundisha. Yeah.
Kufundisha, first time naenda kufundisha nje ilikuwa Kenya. It was nikutana na promoter mmoja aliniamini tu, akaniambia, "You know you can do this."
Okay. Mm.
Me, I was like, "No, sijawahi kusafiri nikaenda kufundisha." Akaniambia, "No, you can do this." So aliniandalia tour. For me it wasn't about money. Akaniambia, "Njoo nitakuandalia tour and then nitakuandalia like appearances, like maybe in the clubs."
Mm.
So nilivyoenda kule nikasema, lakini mi nataka nifanye dance class, hii ndo aim yangu. Lakini alikuwa ananiambia njoo ufanye media tour na kufanya appearance.
Yeah.
Na kweli nikakutana na dancers pale, akani connect na dancer ambaye nilikuwa namjua, though nilikuwa najuana na watu wengine Kenya.
Mm.
Nikafanya class. Nilikuwa naogopa kwa sababu ni nchi nyingine, hujui mwitiko utakuwaje, but so far the class was good, tulifanya promotion nzuri, kila kitu ilikuwa.
Yeah.
So from there sikuweza, nikasema okay, so I can do this kwenye nchi nyingine.
Yeah. I can do this kwenye nchi nyingine pia.
So nikajaribu kwenda Uganda, nikajaribu kwenda, nilivyoenda USA na Zuchu pia kuna baadhi ya mtu kuna mtu nilikuwa namjua, nikamwambia okay, niko USA, unaweza ukani host ukafanya class?
Mm.
Akasema no worries, tunaweza tukafanya.
Okay.
So hivyo tu, yeah.
Yeah. Kuna baadhi ya nyimbo za wasanii ambao sio wa Tanzania, wa nje, umekuwa unafanya pia.
Yeah.
Hizi ni kama unavyosema unafanya kuaminisha watu kwamba unaweza kufanya kazi na mtu yoyote, ama kuna wengine ambao wamekuwa nakutafuta uwafanyie kwa ajili ya, I mean, kama kazi?
Kuna ambao wanatafuta kama kazi, kuna ambao unajua, let's say mtu kama Chris Brown, mimi nitamfikia sijui atanifikia mimi saa ngapi.
Yeah.
So unakuta ametoa nyimbo nzuri and it's a trend song, unaona okay, ngoja nijaribu bahati yangu, pengine naweza taka like.
Yeah.
So inakuwaga sometimes kama ukipenda vibe ya nyimbo nacheza, but sometimes nakutana na msanii anakubless au naomba ni promote nyimbo, inakuwa hivyo.
Uh-huh. Yeah.
Sometimes wanakuwaga wanaangalia influencers kutoka sehemu mbalimbali, labda nataka hii nyimbo yangu ni promote sana East Africa, ndio unakuta anakutana na kina Sie hivyo.
Mm. Okay. Ushawahi kupokea message either DM ama nini ya msanii mkubwa ambaye labda hukumtarajia kwa sababu tumefanya kazi yake?
Yeah, Don Jazzy.
Ah, Don Jazzy.
Yeah, it was way way back. Nilifanya nyimbo ya Rema and then nilivyoipost ilikuwa ni Bounce.
Okay. Ipi, Calm Down ama? Okay.
I think so. Ah, I don't remember well. Nilifanya ile nyimbo nikapost, nikamtag yeye pamoja na Mavin. And then yeye akaichukua akaipost kwenye page yake, and then I was like, "Oh wow, thank you."
Mm.
Akaniambia, "Oh, thank you kwa sababu you promote our song," and so it was so happy for me.
Okay. Yeah.
I was like, "Oh, okay."
Okay. I can go places.
Yeah. Sio yeye tu, hata Yemi Alade. Like Yemi Alade ni msanii wa kwanza kabisa mwanzoni mwanzoni wakati nafanya kazi na wakati na ndo naanza kutrend trend kwenye mitandao. Nikasema okay, let me try nyimbo ya Yemi Alade, na yeye akarepost, ikawa amazing, yeah.
Okay. Yeah. Wakati naanza interview nilikuwa nakwambia namna ambavyo unafanya kazi upo muziki, na umeniambia usiku wa jana ulikuwa na shoot challenge pia ya msanii. Of course Mario nimeona my post pia.
Yeah.
Na vitu vingine. Hawa wasanii wanakutafuta, najua ni kazi, si mnalipana vizuri.
Yes.
Upande wa production una timu yako ama ni wanakuwa wao wanaleta production yao?
Okay, for this sometimes inategemea. Kwa mfano mara nyingi kwenye video kadhaa ambazo nimefanya na Zuchu production, mimi na mtu wangu ambaye wana shoot.
Yeah.
So tushaifanya hivyo video na Zuchu ambapo mtu wangu anaenda na shoot.
Okay.
Kwa sababu sometimes yeye akiona mi content zangu ziko vizuri, anambia unaweza ukamuita mtu wako akaja tukashoot naye. Lakini let's say video ya jana, unajua sometimes inabidi uangalie mazingira. Okay, una mtu wako, kama una mtu wako unaweza ukashoot naye, lakini kama you think unaweza ukamtumia mtu wangu, mimi nakuwa open into that area.
Yeah.
Lakini mara nyingi pia mimi napenda sana kutumia mtu wangu kwa sababu yeye ananielewa. Tumekuwa tukifanya kazi muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Huwaga naona sometimes unawalipua baadhi ya watu ambao wanakuja kuandikia ujinga kwenye page yako.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye you don't care, yani mtu atasema nini kuhusu wewe, so unaweza ukamjibu vyovyote ambavyo unajisikia.
I mean, it's not about kuto kujali. Najali, ndio maana kujibu, kwa sababu hauwezi ukawa unakuja unasema something bad na kuangalia tu.
Yeah.
Na sometimes vinauma. Unafika unakuta mtu, you put a lot of work, mtu akuone in a different way, alafu yeye anakuchukulia tu kwa poa.
Yeah.
So sio kwamba sijali, najali, ndio maana I'm like, you watch out.
Yeah. Yeah. Umeingia kwenye ulimwengu maarufu ambao unajua unakutana na story nyingi sana. Hivi ishai kukuumiza kabisa ukasema no, this one is not true, na watu wanaizungumza and then imenikera?
No, haijai kutokea.
Okay. Kuna kipindi niliona video yako ulikuwa sijui nyumbani na gari yako, kama kuna something ugomvi ulitokea. Ilikuwa ni nini?
Yeah. Ile ilikuwa tu ni misunderstanding. Watu walikuwa wameelewa, tumekutana na misunderstanding ilitokea.
Ni marafiki?
No. So marafiki sijuani nao, but they know me.
Okay. Oh, walikuwa ni kama okay, wanakujua. So walikuwa wanakublock usiingie nyumbani, something like that.
Yeah. Yeah, it's mimi ndo nilikuwa nimewablock kwa sababu barabara nyumbani nikiwa na park lazima ni block gari.
Okay. Okay.
So nikawa natafuta funguo ya kufungua gates. Nikawaambia sijui funguo yangu iko wapi, please go back a little bit ili mimi nirudishe gari nikupishe upite.
Uingie, eh.
Wakawa hawataki. Unajua mtu ameshalewa anaona kama sasa mimi labda namvimbia.
Unamvimbia.
Nikamwambia no way.
Ah.
Si, yani sasa pale wakaanza kunivuruga matusi nini, wamelewa. Nikaona okay, this is not good.
Okay.
Yeah.
Kwa ulivyo mtoto wa kike unajua na sasa hivi ushakuwa maarufu na nini. Kuna mtu mwingine anaona kwamba it's not safe pengine kuwa kutembea mwenyewe muda mwingine.
Thank God sikuwa mwenyewe, nilikuwa na dada yangu that day.
Okay.
Sikuwa mwenyewe, na wao walikuwa watano, imagine.
Oh.
Dereva na wao wote walikuwa wamelewa.
Wote walikuwa wanawake.
No, walikuwa wanaume wawili na wanawake watatu.
Okay.
Yeah. So wote walikuwa wako chakali chakali. So baadaye tulikuja tulisort out hizo vitu, yeah.
Oh.
Kwa sababu mi sikupenda the way walivyoni attack, walini attack kwamba okay, kisi Angel Nyigu hichi tunakijua kifupi kimekomaa, hebu toka hapa tutolee kigari chako.
Okay.
I was like, what?
Eh.
Ah, niliumia, nililia hiyo siku nikasema imagine, yeah, tutolee kigari chako hapo chenye kimekomaa kifupi.
Do you know nimepambana kiasi gani kuipata alafu unachukulia poa?
Ah!
Ah.
Ilinikwaza, nikasema okay, you know what, ngoja niwashoot. This is the only thing I can do.
Yeah. Ushakutana na scenarios kama hizo, I see either mtu labda akakuzingua na nini hata kwenye kazi, afu mkagombana ile series?
Mara nyingi nagombanaga na securities.
Kwa nini?
I don't know, securities wanakuwaga off, kwa sababu wanakuwa security. So wanahisi kama they have power all the time.
Oh.
So I don't like that. Lakini kwenye kazi, apart from hiyo misunderstanding iliyotokea hapo, sijakutana na kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Kuna story ambazo zimezungumzwa nyuma nyuma hapa na leo kwa sababu upo hapa nitapenda unijibu pia. About wewe na Zuchu. I don't know kama bado mnafanya kazi pamoja. Bado mnafanya kazi?
Tuko in open space. Naweza kufanya kazi, naweza nisifanye naye kazi pia.
Okay. Lakini hamna bondi kama ilivyokuwa zamani.
I mean, hatujafanya kazi muda mrefu.
Yeah.
So for me I feel like everything iko kawaida. Ikitokea ameniita, okay, Angel, pull up, kuna kazi, mimi I'll be there.
Yeah, ziliandikwa story pia, of course Mange alikuwa anaandika. I hope uliona hiyo.
Yeah.
Kwamba Doris, manager wa zamani wa Zuchu, wametofautiana na Zuchu which kwa sababu ambazo alitaja mwenyewe. Na Doris ni mjamzito and you, wewe na madansa wenzako mlienda kwenye birthday, sijui ni party ya Doris. So ile kitu ilikuwa ni mbaya, Zuchu alikasirika, ndo sababu ya kuwanunia hafanyi tena kazi na nyie.
Oh my God.
Like ukweli uko wapi?
I mean, whatever Mange aliandika, it wasn't exactly what happened.
Yeah.
Kama sisi tulikuwa tumetokea, unajua misunderstanding kwenye kazi zinatokea. Yes, misunderstanding ilitokea and kila alichokiandika is not right. And I don't think Haikuwa hivyo. Doris hatujai kwenda kwenye baby shower. Wakati tunaenda kwenye birthday ya Doris, Zuchu sijui I think alikuwepo. So everything is that me, for me personally, singependa sana kuongelea kwa sababu inakuwa it's like I'm between Zuchu and Doris and their friends, and mimi nimekuja tu mtu Yes.
And Doris, yeah. Kufanya nao kazi.
So nimemjua Doris, nimemjua Zuchu kipindi hichi, so shida zao sio sababu ya kufanya sisi tuka yani misunderstanding ambazo zimetokea kwenye kazi, and I feel like we are in a good space kwa sababu tulishaongea and kila kitu kiko sawa.
But in short, kilichoongelewa sio cha ukweli kwamba
So Doris hana mimba. I feel like kama umemwona Doris hana mimba.
Nimechatana nafikiri miezi 2 nyuma nafikiri, though unajua tulikuwa tunaongea, so I don't know.
Baby shower. Yeah, baby shower tulioenda ilikuwa ni ya mtu mwingine. Ilifanyika tu kwenye nyumbani kwa Doris. That's it. Yeah. Na ni sehemu ambao sisi sote waga tunafanyia party kwake. Yani it's easy kwenda kufanya party nyumbani kwa Doris. Yeah.
So nataka nisikie kutoka kwako pia kwa sababu dancing sasa hivi inazidi kukua na wewe unaonekana uko pale ndo kama una lead hii pace ya watu ambao wanafanya dancing na vitu vingine. Unaonaje nguvu ya upande wa wadau lakini pia government kusupport hiki ambacho nyinyi mnakifanya?
I feel like now I think it's the right time kwenda kupeleka ideas zetu kwenye serikali. You know, sometimes hatuwezi tukawa tuna put blame afu atupeleke ideas. So far mimi serikali imenisaidia kwa upande mwingine kwa sababu nilipotaka kwenda Europe tour walinikubali, wakani accept kama msanii na wakanisaidia kwenye
Kibali.
Kibali na nikaweza kusafiri. So for me natamani sasa hivi nikipata huo nafasi na vitu ambavyo natamani kwenda ku washauri, yeah, kama ideas ambazo tunaweza tukazifanya now, because I feel like now serikali pia inajaribu kuput more effort kwenye entertainment, which is good, and I feel like tuna hiyo space now.
Kama ideas.
Yeah.
Nani yako, kituo chako unachokifanya ni kama academy, though unasema hujaisajili.
Not yet. For now nafanya tu kama community ambao ni watu tuna share tu knowledge na kufanya hivyo classes na kufundisha. But of course I wish iwe academy ni future in future.
Plan zikoje za future za academy yako?
I think hiyo ni ndoto ya kila dancer. Kama ni mtu ambaye anafundisha, natamani siku moja awe na kituo chake ambacho atafundisha. And for me, yes, I feel like ninacho, labda akija kuwa more professional. Yes.
Hakitambuliki kama academy.
Yes.
Okay. Niliona nani yako ile ya Ethiopia ukiwa na Innoss'B.
Yeah, Ghana. Ilikuwa Ghana.
Ilikuwa ni Ghana.
Yeah.
Oh, Innoss'B na nani mwingine?
Stonebwoy.
Stonebwoy.
Yeah.
Ilikuwa ni nini ile? Ni ceremony ya nini?
Ilikuwa ni
Michezo sijui ufunguzi ama kufungwa kwa nini? Something like that.
Ilikuwa ni closing ceremony ya African Games.
Okay.
Kulikuwa kuna opening na kulikuwa kuna closing. So mimi niliperform kwenye closing. Yeah.
Ilikuwaje ile opportunity kuipata na kila kitu?
Opportunity, mimi nilikuwa na trip ya kwenda Ghana. And then marafiki zangu walikuwa ni machoreographers. Ni watu ambao nafanya nao kazi. Hata nilikuwa nimeenda nao Russia.
Ni wa Ghana pia?
No, mmoja ni wa Russia, mmoja ni Mtanzania.
Oh, okay.
Anaitwa MJ. So huwa tunapeana opportunity mara nyingi. So nilivyokuwa na trip ya kwenda Ghana, akasema, "Okay Angel, do you want to be part of cast ambao wanafanya show?" Nikasema okay. It's something big kufanya show kwenye African Games ceremony. It's something big. Rais alikuwepo pale, so wa Ghana.
Wa Ghana. Yeah.
Na ni yale mashindano ni makubwa kwa sababu watu wanaotoka pale wanaenda kwenye Olympic something, I don't know, kwenye mambo ya games huko duniani. So it's something big, it was big. So na ile kampuni ndo pia kampuni ambao tulifanya nao kazi hapa Tanzania, walikuwa kwenye Africa Football League. So wale marafiki zangu waliniambia, "If you want, you can be part of it." I was like, "Okay, it's something nice," na ningependa kuchukua this as opportunity ya kujifunza vitu vingine, yeah.
So uliperform na Stonebwoy Na Innoss'B.
Pamoja na Innoss'B. Yes.
Kwenye nyimbo zao, yani wakati nyakati tofauti hawakuperform pamoja?
Yeah, hawakuperform pamoja, ilikuwa nyakati tofauti. Nilikuwa show ya muunganiko, lakini ilikuwa ni katikati yao kulikuwa kuna wasanii wawili. So hapo kwenye wasanii wawili tuliweza kuchange, tukarudi tena kufanya kazi na Stonebwoy.
Okay. Rehearsal na nini, kuinteract na mtu kama Stonebwoy ambaye unajua ni msanii mkubwa wa Ghana, how was it?
It was nice. The tension was like everybody was scared. I think the day tunaenda kufanya rehearsals, kila mtu I think team yake ilisema we want Stonebwoy akija hapa kila mtu, yani uwanja uwe mweupe.
Mweupe, watu wakae pembeni.
Ehe, kusiwe labda kuwe kuna watu ambao wanahusika na hiyo sehemu. So everybody was like, hey, the tension was big. But alivyokuja everything was good. Akapenda show, akapenda performance and kila kitu kikaenda sawa.
Yeah. Innoss'B najua hakuwa mgeni kwa sababu mshakutana.
Yes, yeah, hakuwa mgeni. Kwangu mimi hakuwa mgeni.
Okay.
Maisha, lakini how do you see your future kwenye mambo haya ya kudance?
I see myself very far. Like I'll never stop.
Yani huna plan ya kustop leo wala kesho?
Sio leo, labda Mwenyezi Mungu aseme, "Okay, now you can stop." But me, bado na safari ndefu sana.
Yeah.
Like bado sijafika popote ambapo natamani nifike.
Okay.
Yeah.
Mwaka huu kabla, I mean, tuko katikati, tunaelekea katikati ya mwaka. Kuna tour ambayo unapanga kufanya is either nje ya Tanzania ama nini? Like plans zikoje?
Yeah, but exclusive.
Okay.
Tour itakuwa exclusive, yes. Na mpango wa kufanya tour na maybe naweza nikarudi kwenye baadhi ya nchi za Europe ambazo nilienda.
Okay. Okay.
Kwa sababu tayari wameshaanza kupokea request, "Tunakuhitaji uje utufundishe huku tena."
Demand imekuwa ni kubwa sana.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mtu sasa hivi anayekutazama, mtoto wa kike ambaye anataka kuwa kama Angel Nyigu, unafikiri unaweza kumwambia nini? How to be you?
You can't be me first. You can't be, that's the problem.
Okay.
You can't be me, especially watu wengi wanavyoona Angel wanamuona, ah, Angel kama aliamka asubuhi tu akawa mkubwa.
Yeah.
No. So mi ningependa kuambia wasichana wenzangu, you can't be me in one day. Inabidi it's a process.
It's a process.
Me now kimasiara tu, but can you believe niko kwenye industry for 9 years?
Yeah. Imagine.
So it takes a lot. Hautaki ku give up. Kuna changamoto nyingi sana, especially kwa mtoto wa kike, but hatutakiwi ku give up.
Yeah.
Me myself, I'm not going to give up.
Yeah, ndo kwanza gari limewaka.
Ndo kwanza.
YouTube channel yako inaendeleaje? Naona kama sasa hivi haiko active kivo.
What?
YouTube channel yako.
Iko active na post, lakini maybe labda videos zimekuwa hazitembei sana, but naendelea kupost.
Okay.
Like classes za mwisho nimepost ni hizo nilizofanya Russia. Zote nimepost. But now energy yangu nyingi kubwa nataka ni put kwenye watu ambao nafanya nao kazi, kwa sababu I feel like nikiweza kuwakuza wenzangu, so my YouTube itakuwa, tuna YouTube mbili now, tuna YouTube mbili kama Tanzania Dance, so na ya kwangu mimi, so zote hizo zitakuwa active for now kwa sababu I want to build my team and I want a team ambayo itakuwa strong.
Okay. Show ya Russia hiyo sijasikia ukizungumzia. I mean hiyo issue ya training ambayo umefanya Russia.
Nilizungumzia, maybe labda sikuwa na good time kwa sababu nilienda nikaa mwezi mzima, tukafanya tour kwenye miji mbalimbali ya Russia.
Okay. Russia. Hiyo ilikuwa ni lini?
And then ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu, yes.
Mwaka huu. Oh.
Yeah.
Russia unajua ni nchi ambayo ukifikiria mtu huwazi hata kwenda yani.
Yeah.
Na ukisikia mtu kaenda Russia.
I know, especially now ambapo nilivyokuwepo Ghana, anasikia kuna sehemu watu 40 wamekufa kwenye show, wamelipuliwa.
Yeah.
I'm like, yo, but the time inaenda.
Yaani yeah. Inaogopesha unajua ukifikiria Russia na matukio na nini, yeah.
It's very nice. Russia ni pazuri, very nice. Watu hawako aggressive, sio kama hivyo ambavyo watu wana expect kwamba mabombom all the time. Ni nchi kubwa sana, kwa hiyo yani for me nilifika maybe muda mzuri, everything was good.
Yeah.
Sikukutana na shida yoyote, though kauoga kalikuwepo na vitu ambavyo pia I feel like vitu ambavyo tunasimuliwa kuhusiana na Russia ni sio vya ukweli, vinatengenezwa sana, but Russia kama Russia, it's not that bad, yeah, at all, kwa sababu mi nimezunguka sehemu mbali.
Sio vya ukweli, vinatengenezwa sana vingi.
Sehemu nyingine naenda ni kama ukipanda treni ni kama siku inapita, yani unaenda 24 hours and more na bado hujaimaliza Russia na hakukuwa na shida yoyote.
I see.
Yeah.
Wanaongea Kiingereza maanake naonaga asilimia kubwa wao ni kama wako na lugha yao tu.
No, hawaongei Kiingereza ila kuna translators.
So hata wakati unawafundisha pia inabidi awepo mtu wa kutafsiri.
Kunakuwa kuna mtu wa kutafsiri because hawa watu wana pay into details. Kama unawafundisha kitu inabidi wafundishe chimbuko lake, maana yake and everything, so lazima kuwe kuna translator.
Yeah. How hard was it? Kwa sababu naona kama ni kazi kubwa sana hiyo. Yaani uongee, mtu atafsiri ili wafikie.
I mean, yes, for me it was something different kwa sababu nchi zote nilizoenda kufundisha sikuwahi kukutana na hichi kitu.
Yeah.
Lakini Russia wako tena, for me it was so hard kwa sababu walichagua niwafundishe amapiano, sio culture yangu. Ni amapiano is from South Africa.
Okay. Yeah.
So before niende, kila nilichokuwa nafundisha had to do research.
Oh, so uelezea mapiano ni nini?
Ni amapiano ni kuna mtu mwingine anakuuliza, so amapiano ni genre ya mziki ama ni dance style? Mtu mwingine hajui kama ni genre music ama ni dance style. Inabidi sasa ueleze sasa. Yaani ni maswali ni mengi, ni mengi. Kuna muda swali moja unaelezea nusu saa.
Okay.
I'm like, yo. Lakini tulifanikiwa, walienjoy classes and yeah.
Yeah. Challenge gani umeshawahi kukutana nayo kwenye safari zako hizo za nje?
Challenge ambao mi napenda sana kusafiri, lakini kuna muda na miss nyumbani.
Yeah. Oh, okay. Okay.
Yeah, so hiyo ndo challenge kubwa sana mara nyingi nakutana nayo, yani Mi napenda kusafiri. Kwa hiyo kusafiri it's not a problem for me. Like nikikutana na changamoto zozote zile naweza nikakabiliana nazo kwa sababu nakuwa tayari. Wanasema mwanajeshi anapoenda vitani anakuwa tayari kwa chochote. So lakini kitu kikubwa ambacho na huwa na miss sometimes, hata ninalia nikiwa nimemiss nyumbani yani. I want to be home, yeah.
Home unakaa mwenyewe ama na dadako?
Yeah, nakaa mwenyewe but niko karibu sana na dada yangu na mdogo wangu.
Okay.
Yeah.
Unamfanya kazi, how do you manage kufanya mambo yako mengine na nini, kufua, kufanya usafi na ulivyo busy? Unawezaje?
Ah, kuna muda nikiwa na time nafanya mwenyewe, lakini nikiwa sina time kuna siku hizi wapo vibarua yes, wanakuja, anakusaidia kufua, kusafisha and all of that.
Ah, wale wako walipa kwa siku wanakuja.
Lakini mara nyingi pia nafanya mwenyewe kwa sababu kuna muda kazi zinakuwa zimestop. And then uko mwenyewe labda siku tatu mbili umepumzika, unafanya vitu vyako.
Okay. Kuna kipindi pia nakutanaga na hizi maswali mengi sana. Unajua Angel, you are beautiful na nini. Umekuwa uko busy sana kwenye kazi.
Yeah.
Kuna watu wanajiuliza hata siku moja hajawahi kuona mahusiano Angel kaposti mtu na nini. Like what's going on? Ni nini?
Okay. Yeah.
Mbona unakwama wapi?
Sikwami, jamani nina mahusiano. But for me I feel like mitandao ya kijamii nimededicate sana kwa sasa hivi kupost kazi zangu.
Yeah.
Kwa sababu Watanzania wanapenda sana kufuatilia umbea, udaku. So I feel like yeah.
Personal life za watu wanapenda.
I feel like nikianza kusema niko na huyu kesho biashara niko wala huki kimalaya kinachana mbaya. It's something normal, everybody does that.
Yeah.
So for me I feel like now nikiona okay, this is the right person, naona kabisa we are settling in.
Yeah.
Hapo sasa ndo naweza
Ukamwonyesha.
nikamwonyesha. Yes.
But you are in a relationship?
Right now, yeah.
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 Nice. Hongera sana kwa sababu naona pia una mpira mkali, gari kali, you are living life.
Asante. Asante. Asante sana.
Swali moja la kizushi sana. Akaunti yako sasa hivi mtu akienda kuiangalia hamna hamna kuna shilingi ngapi?
Sasa mambo kama hayo huwezi kasema.
TRA.
Ehe. Ehe.
Lakini sio kinyonge.
Sio mbaya tu, sio miaka kadhaa hivi hatukai na njaa. Tuna survive.
Au si uhakika upo.
Yeah.
Bwana Angel, mimi nimefurahi sana. Najua tunafanya interview sasa hivi ni usiku. Anyway. Yeah, inasema uongo, haisemi ukweli. I think ni saa 4 inaelekea sasa hivi hapo.
Yeah.
Saa 5 fulani hivi. Najua sasa hivi unasema unaenda kwenye kazi.
Yeah. Na meeting kama mbili.
So unalala saa ngapi? Utalala saa ngapi leo? Au hauna plan ya kulala?
Sijui, nahisi ni afternoon. I don't think kama nina plan ya kulala. Hapa ndo nishaamka sasa.
Yeah. But you need to find your time ya kurest kwa sababu kama jana hujalala, leo umeshinda unafanya kazi.
Yeah. I'll do that.
Yeah, jali kidogo afya yako.
Sawa sawa.
Pesa zisitafutwe sana, kuwe kuna kujijali pia.
Sawa, asante, nitafanya hivyo.
Thanks for coming, au sio?
Shukrani, asante sana.
Yeah, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga story na Angel Nyigu. I hope you guys umejifunza kitu, umeenjoy. See you guys next time.